Ni lebo kubwa ya, lakini haiwezi kafikia WCB kwa sababu WCB ndo imemzaa Harmonize. Ya, kwa hiyo ni lebo kubwa. Yaani maana kwamba WCB ni baba kwa Konde Gang.
Kwani hivi wewe nakuuliza swali la kiuzushi. Haujawahi kukuta ile familia imemzaa mtoto alafu mtoto yule kuna utafutaji wake wa maisha amekuja kuwazidi wazazi wake?
Ipo ya, hiyo ipo. Lakini baba atabaki kuwa baba.
Lakini si amewazidi kuna baadhi ya vitu.
Kazidi sawa, lakini baba atabaki kuwa baba siku zote.
Harmonize kamzidi nini labda Diamond? Tazama.
Harmonize hajamzidi chochote Diamond.
Hajamzidi.
Hajamzidi chochote.
Kwa kujifunza kwa leo tuzidi na sio kujenga chuki, trust me. Usisahau kusubscribe, kucomment kama QTV Tanzania. Niko na Balo TZ. Usiondoke na ngoma ambayo naweza kusema kwamba ndo habari ya mjini, ndo ngoma ambayo inafanya vizuri. Hongera sana.
Okay, nashukuru, asante sana.
Hii ngoma mwanangu, mbona kama ni ngoma fulani ya huzuni hivi. Tunataka kufahamu kipindi ambacho naandika hii ngoma, ulikuwa umeachwa? That's why ukaamua kuandika hii ngoma, au uliandika ulikuwa na mood tu ya mwanamuziki? Kwa sababu mwanamuziki ni kioo cha jamii, anafikiria vitu vingi sana. Sometimes anaandika kitu ambacho hajapitia, lakini ule upeo wake wa akili tu ndio unamtuma kuandika hicho kitu. Hii ngoma umeiandikaje?
Hii ngoma nimeandika kwa sababu kilinitokea kitu kama hicho. Ndio maana nikaandika hii ngoma inaitwa Usiondoke.
Maana ukaandika.
Ya, ndio maana nikaandika.
Yaani mchumba alikuwa anataka kuondoka alafu ulikuwa unamhitaji abaki.
Ya, nilikuwa bado namhitaji, lakini mwenyewe kuna vitu baadhi tu akaamua kuondoka ya.
Na ukamwacha hivi hivi.
Ya, nilimwacha kwa sababu bado nampenda, nilikuwa sina budi.
Shida ni pesa, shida nini hapa?
Hapo mimi naona shida ni pesa, kwa sababu kipindi kile nilikuwa kidogo hali yangu ya chini sana.
Lakini sasa hivi sasa mzee kashakuona, sasa hivi umeingia kwenye industry ya superstar.
Ya, sana.
Comment yake ni nini hasa?
Comment yake mimi ananipa hongera, ila kuonana naye kwa sasa hivi sionana naye kwa sababu yupo mikoani huko. Ya.
Na una wish labda one day mkutane na muishi maisha yenu.
Kukutana naye sidhani kwa sababu alishaniumizaga na sidhani kama nitaja kumpenda tena kwa sababu mimi nikishaumizwa kupenda waga sirudii yani. Maana kwamba sirudii matapishi.
Kwa hiyo akiamua kumove on aende mazima, yani aturudi nyuma, atuangalie.
Turudi nyuma.
Wala hatucheki naye.
Hatucheki na namba ipo ya.
Lakini namba si ipo. Status tuna view.
Status na view ya.
Nani anaumia sasa hapo kati yako wewe na yeye?
Anaumia yeye kwa sababu sasa hivi niko huru ya, niko fresh ya.
Mara uko huko, mara uko Serena Hotel, mara huko, mara ustaa mwingi.
Ya, sasa nikamblock, nataka nione jinsi ninavyovimba ya mjini ya.
Na hichi kichupa cha usiondoke labda ulifanikiwa kumtumia link akakitazame?
Nilimtumiaga ya, nilimtumia linki akaitazama. Akaniambia hongera iko vizuri ya, mimi sikumjibu nikapotezea basi. Ya.
Okay. Katika industry ya Bongo Flava sasa hivi kuna watu wengi sana tofauti tofauti na vijana wengi sana sasa hivi tumeona wanafanya vizuri, wakina Jay Melody, vitu kama hivyo, wakina Kusa wanafanya vizuri, wakina Dayo, yeah. Kuna watu wengi mno. Kitu gani ambacho cha tofauti ambacho yuko nacho Balo labda atakuja kuonyesha cha utofauti kati ya hao ambao nimewataja?
Kitu cha tofauti mimi niseme kila msanii ana brand yake na ana uimbaji wake. Kwa hiyo niseme kila msanii ana brand yake. Ya, kitu kama hicho.
Kila msanii ana brand yake, yani
Brand yake.
kwa jinsi ulivyo huenda labda watu wakatafsiri au wakakufananisha, huyu jamaa mbona jinsi alivyovaa au hii muonekano wake mbona kama anakuja kwa Burna Boy hivi.
Kwa Burna Boy. Ya, Burna Boy ni role model wangu niseme, kwa sababu namkubali sana msanii anayefanya vizuri Africa. Ya, kifupi namkubali sana Burna Boy.
Tanzania hapa, nazungumzia mzinga wa Bongo Flava, kuna wasanii wengi sana na wanavaa vizuri, wakina Jux, wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Dayo, naona wanapendeza na mifumo yao ya nywele jinsi wanavyoweka, naona iko vizuri. Kwa nini uliamua kuvuka mipaka ya Tanzania mpaka ukaenda Nigeria, ukaamua kwamba Burna Boy ndo anafaa kuwa role model wangu?
Burna Boy kwa sababu vitu anavyofanya ni vitu vikubwa na anafanya vizuri. Ya, kitu kama hicho.
Yaani uzuri wake wa Burna Boy kwa perform au kwa kitu gani ambacho labda kilipelekea mpaka Balo akaamua Burna Boy bwana, wewe jinsi ulivyo bwana na hii mikato ambayo uko nayo, mimi nafaa, wewe unafaa mtu ambaye nitakutazama kwa sasa hivi.
Burna Boy kwanza jinsi anavyoimba, mimi napenda jinsi anavyoimba, mikato yake jinsi ilivyo, yani moja kwa moja tu kama jinsi alivyo hadi uimbaji kila kitu, yani ndio maana namkubali, ya, anafanya vizuri.
Kwa namna hii, kwa staili hii, kuna wimbi kubwa la wasanii wamekuwa wa Bongo Flava.
Wamekuwa wanaiga wasanii wa nje tofauti tofauti. Diamond tumeona kwamba anahusishwa au ana link, wanasema kwamba sasa hivi anamwiga Asake. Kwa hili labda kumwiga msanii kutoka nje, hauoni kama kwa namna moja ama nyingine inashusha brand?
Yeah, inashusha brandi lakini sio sana, kwa sababu tunataka tufanye vitu tofauti.
Kwa msanii kama Diamond, labda yeye kwa ukubwa wake kumwiga msanii kutoka Nigeria, msanii ambaye sasa hivi ndo anafanya vizuri, japokuwa ni msanii mdogo, yani nazungumzia katika mziki, lakini msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi Asake.
Niseme tu alipenda labda mikato yake jinsi alivyo, ndio maana akaamua akamuiga. Na ukizungumzia Diamond, kwanza Diamond ni msanii mkubwa, unaona, kwa hiyo anatembea nchi tofauti tofauti, kwa hiyo anaangalia na mandhari jinsi ilivyo. Kwa hiyo kumuiga Asake niseme alipenda tu labda mikato yake jinsi ilivyo, ndio maana akaamua kumuiga. Yeah.
Lakini hapa hapo ukiachana tu na kuhusishwa kumwiga style yake ya nywele, kuna ngoma ambayo Diamond alifanya na msanii wake Mbosso, ngoma inaitwa Yataniua. Ile ngoma bwana, kuna melody ambayo Diamond Platnumz alipita nayo. Ni ile melody bwana ni kama ya Asake, ile ngoma paka ilifungiwa YouTube. Na ukiachana tu na kumwiga nywele, aliamua kuiga hadi melody. Kwa hili labda wewe unaongeaje ukiwa kama msanii?
Kumwiga Melody alimuiga lakini sio sana. Yeah, alimuiga lakini sio sana kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali, kwa hiyo anamappreciate, yani azidi kupanda.
Lakini tukitazama Diamond na Asake, Diamond ni msanii mkubwa kuliko Asake.
Sana ya.
Kwa nini amuige yeye kila kitu? Yaani achukue staili pamoja na melody.
Diamond kama nilivyokuambia ni msanii mkubwa, kwa hiyo anaangalia, anaenda nje huko anaangalia mandhari gani ni nzuri ambayo anaweza ngaifanya. Kwa hiyo alipenda mikato ya Asake, ndio maana akaamua kufanya vile. Yeah.
Ukiwa kama msanii mwanamke, namzungumzia mtoto wa kike hapa, ana mchango upi katika familia? Nikizungumza kwamba je, mtoto wa kike anaweza kubomoa familia na kutengeneza familia, na kwa nini abomoe familia?
Anaweza kubomoa familia na anaweza kujenga familia pia.
Mtoto wa kike.
Ndiyo, yeah.
Narudi kwa Kajala pamoja na Harmonize. Tumeona Kajala kaamua, Harmonize kaamua kumtupa nje Kajala, yani kumpiga kiwiko, kaa mbali na mimi kabisa. Na inasemekana kwamba Kajala ndo mwanzilishi wa hilo mambo. Na wakali wa mambo mjini wanasema kwamba Kajala yeye ndo mtu ambaye alifanya wasanii kutoka Konde Gang kuachwa kama vile wakina Chidi Kili pamoja na Bibi Angela. Unadhani kwamba Kajala alikuwa na chuki nao hawa, au Kajala alikuwa anataka kukaa kwenye ile lebo peke yake, au ni nini hasa ambacho kilipelekea mpaka Kajala au watu kuzungumza ili kwamba Kajala ndo alipelekea wasanii wengine kufukuzwa katika lebo ya Konde Gang?
Kuhusu kufukuzwa mimi siamini hilo. Mimi naona kama labda waliondoka wenyewe tu wasanii, lakini sio kwamba kufukuzwa. Yeah, hawajafukuzwa.
Na ili kusema unamsingizia Kajala watu bwana, Kajala alikuwa hahitaji watu, lakini tumeona toka Kajala achike na Harmonize kuna baadhi ya watu wamerudi kwa Harmonize.
Walorudi kwa Harmonize. Niseme Kajala na Harmonize. Harmonize labda aliona kuna makosa ambayo yanafanyika kwa Kajala, ndio maana akaamua aachane naye aendelee na mambo mengine na muziki.
Na pia watu wanazungumza kwamba imani hii, labda nataka kuzungumzia kuna imani hii. Imani hii wanasema kwamba Kajala hakuwa na mapenzi na Harmonize, bali zile range mbili ambazo Harmonize alimzawadia Kajala kama zawadi ya kuomba msamaha kipindi ambacho alimkosea ndio zilimrudisha kwa Harmonize.
Kajala kwanza, Harmonize kama Harmonize alimpenda kwa mapenzi ya dhati Kajala, lakini Kajala hata kwangu mimi ninapoangalia hakumkubali sana, lakini Harmonize ndo alikuwa na mapenzi ya kweli.
Kwa hiyo shida ilikuwa nini pale, kwamba Kajala aliamini kwamba Harmonize ana pesa, nitatumia tu pesa zake, au shida ilikuwa nini mpaka Kajala yeye alikuja kwa Harmonize, lakini Harmonize alizama kwa mapenzi ya dhati kwa Kajala?
Shida ilikuja Harmonize kwamba alimpenda kwa dhati, ndio maana akawa anamnunulia vitu kama hivyo lenchi. Yeah.
Kwa hiyo mapenzi tu ya Harmonize ndio alimponza. Kwa hiyo na ukiambiwa labda utoe comment kwa Harmonize kwa wanawake wote ambao alisha kudate nao, kuna Sala, kuna huyo Kajala pamoja na Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, sijui Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Jacqueline Wolper, yep.
Yeah.
Ni mwanamke gani ambaye unahisi kwamba hapa Harmonize alimpatia? Yaani huyu Harmonize ndo alikuwa amemfaa?
Harmonize mwanamke ambaye alikuwa anamfaa niseme ni yule mzungu yule Sala ya.
Sala.
Unazungumzia mzungu kwa sababu alikuwa anampiga tough kama watu wanavyozungumza.
Yeah. Alikuwa anafaa.
Ni lebo ipi ambayo labda ukihitajika utakubali kwenda? Na lebo zote zinakuhitaji siku moja, unatakiwa ukasaini mkataba. Kuna King Music, kuna Konde Gang pamoja kuna WCB. Ni lebo ipi ambayo utaenda?
Yaani lebo zikinihitaji kwa mara moja yani pap.
Kwa muda mmoja ya.
Mimi nitaangalia lebo ambayo nitakayoipenda ndo nitaenda. Nitakayoenda.
Nimekutajia hapo. Zimekuhitaji zote, imekuja saini ya King Music, ikaja saini ya Konde Gang pamoja na WCB. Ni lebo ipi ambayo labda unasema hii mimi nafaa sasa hivi kuwa msanii wa lebo hii?
Mimi nitaangalia ambaye ananifuatilia sana. Atakayenifuata sana ya huyo ndo nitakayeenda, kwa sababu lebo zote ni kubwa na nazikubali pia.
Umekuwa mtu ambaye unasubiria subiria vitu. Ngoja nikwambie hili. Harmonize, Diamond wana collab yao na wanahitaji msanii mmoja ambaye ni wewe ukafanye collab. Diamond anakuhitaji kwa muda huo huo, Harmonize anakuhitaji kwa muda huo. Ni msanii gani ambaye labda utanyanyua miguu yako na kwenda kusema huyu nafaa kufanya naye collaboration kwa sasa hivi?
Nitaingia kwa Mondi.
Utaenda kwa Diamond.
Yeah.
Kwa nini Diamond?
So ni lebo kubwa ambayo niseme Harmonize alitoka kwenye lebo hiyo. Yeah. Kwa ni lebo kubwa TZ.
Lakini Harmonize inaitwa Konde Gang for everybody. Yani manake iko everywhere, worldwide.
Yeah. Ikinitaja hata hiyo poa. Nadhani
Mapambano ambayo ameyafanya Harmonize kwa muda wote mpaka sasa hivi, unadhani lebo hii ya Konde Gang sio lebo kubwa? Maana kuna Skillz pale, nadhani unamjua msanii from Nigeria.
yeah, lebo kubwa Konde Gang.
Sasa umesema kwamba WCB ni lebo kubwa kwa sababu imemtoa Harmonize. Sasa nitaka kujua hapo. Je, Konde Gang sio lebo kubwa?
Ni lebo kubwa ya, lakini haiwezi kafikia WCB kwa sababu WCB ndo imemzaa Harmonize. Yeah, kwa hiyo ni lebo kubwa. Yaani maana kwamba WCB ni baba kwa Konde Gang.
Kwani hivi wewe nakuuliza swali la kiuzushi. Haujawahi kukuta ile familia imemzaa mtoto alafu mtoto yule kuna utafutaji wake wa maisha amekuja kuwazidi wazazi wake?
Ipo ya, hiyo ipo. Lakini baba atabaki kuwa baba.
Lakini si amewazidi kuna baadhi ya vitu.
Kazidi sawa, lakini baba atabaki kuwa baba siku zote.
Harmonize kamzidi nini labda Diamond? Tazama.
Harmonize hajamzidi chochote Diamond.
Hajamzidi.
Hajamzidi chochote.